Katika katiba ya nchi. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Wakizungumza baada ya kufungua shauri hilo namba 9 ya mwaka 2016, mawakili wa kampuni hiyo wamesema vifungu hivyo vinaenda kinyume na katiba ya Tanzania kifungu cha 16 na 18 ambavyo vimetoa haki ya kuwepo kwa faragha pamoja na kujieleza, na kusisitiza hatua ya jeshi la polisi la kutaka orodha ya watu wanaotoa taarifa ya rushwa na ufisadi hususa bandarini katika mtandao wa kijamii wa JamiiForums, mbali na kukiuka katiba, unalenga kujenga hofu ya kufichua maovu kwa wananchi.
Protection of source, unamlinda mtoa taarifa, kwa sababu ukiangalia habari zote ambazo zimesababisha JamiiForums waandiki, Jamii Media barua ni habari ambazo zinaibua masuala ya ufisadi, zinaibua masuala ya rushwa na ni kitu na ukwepaji wa kodi, na ni kitu ambacho hata Mheshimiwa Magufuli anasema kwamba tumsaidie kwenye kuibua maovu.
Hayapo sahihi kwa sababu unapomtaka mtoa huduma aweze kutoa taarifa za wateja wake, manake unaenda kuingilia uhuru wa haki ya faragha, unaenda kuivunja ile haki ya faragha ambayo kimsingi inatolewa na katiba.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jamii Media ambayo ni wamiliki wa mtandao wa JamiiForums, Bwana Maxence Melo amesema mtandao huo utaendelea na kazi yake ya kuisaidia serikali kuonyesha rushwa na ufisadi kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa.
Tuangalie suala lenyewe, lina maslahi ya nchi, lina uongo. Ukiuliza uongo hauambii kwamba kuna uongo wowote, isipokuwa yule mtoa taarifa ndiye anayetakiwa kujulikana. Sasa inashangaza, mtu anasema kwamba kuna tembo wanauawa, unaenda kumtafuta yule anayesema tembo wanauawa kwanza umdhibiti yeye, badala ya kwenda kudhibiti wale wanaoua tembo. Inatia shaka nia na lengo la wale wanaotaka kujua taarifa za watu binafsi wanaotoa taarifa kwa ajili ya kusaidia nchi yao.
Ni uongozi wa Jamii Media ikiwa na wanasheria wao ambao wamefika hapa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kwa ajili ya kufungua kesi ya kupinga kutoa taarifa za wateja wao ambao wanatumia mtandao wa JamiiForums kuweza kutoa taarifa mbalimbali ikiwemo za ufisadi. Kutoka hapa katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.